Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya top story ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na winga machachari aliyejiunga na kikosi cha Yanga katika dirisha kubwa la usajili lililopita akitokea AS Vita. Hapa tunaenda kumwongelea Tuisila Rosen Kisinda. Ifahamike mchezaji huyu, siku ya leo kulikuwa na taarifa zikisema kwamba klabu ya Berkane kutokea nchini Morocco iliweza kutuma ofa nono ya kumsajili mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, ambaye kwa upande mwingine ana umri wa miaka 21, na klabu hiyo inayoongozwa na kocha Florent Ibenge akitokea AS Vita, ambapo alishai kufanya kazi na Tuisila Kisinda, imeweza kutuma ofa nono kwa klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kuinasa sahihi ya mchezaji Tuisila Kisinda ambaye amekuwa na kiwango kizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine, kupitia kwa Engineer Hersi Said, huyu ndiye moja ya viongozi wa GSM ambao wanafanya masuala ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ameweza kukiri na kuthibitisha kwamba ofa ya Tuisila Kisinda ipo na ni confirmed kwamba Yanga imepokea ofa kubwa kutoka kwa Berkane ya nchini Morocco kwa ajili ya kuinasa sahihi ya Tuisila Kisinda. Na kwa upande mwingine, kupitia kwa Engineer Hersi Said ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Yacouba Songne naye pia wameweza kupokea ofa, bila kusahau mchezaji Mukoko Tonombe naye tayari wameweza kupokea ofa kutoka Kaizer Chiefs. Lakini kwa upande wa Tuisila Kisinda inavyoonekana kwamba dili hili limeweza kukamilika, kwa sababu ukiangalia tayari mchezaji Tuisila Kisinda akiwa nchini kwao DRC Congo kwa ajili ya kupata mapumziko kabla ya kurejea Yanga. Basi ifahamike kwa sasa hatorejea tena nchini Tanzania na safari yake itakwenda moja kwa moja Morocco, ambapo ifahamike ameweza kutumiwa visa na visa hiyo inaonyesha kwamba visa hiyo imeweza kukatwa na ita expire tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka huu, na visa hii imeweza kukatwa tarehe 6 mwezi Agosti. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu atajiunga na klabu ya soka ya RS Berkane ya Morocco inayofundishwa na kocha Florent Ibenge. Lakini kwa upande wa mchezaji mwenyewe Tuisila Kisinda ameweza kukiri na kusema kwamba amewasiliana na baadhi ya viongozi wa timu hiyo, na kwa upande mwingine Yanga Sports Club ndio wanaotaka kumuuza mchezaji huyu, na tayari visa imeweza kukamilika kama inavyoonekana kwa upande wa video yetu hapa. Mpenzi, kuna barua fulani vimeandikwa kwa maneno ya Kiingereza visa confirmation letter, akimaanisha kwamba hii ni visa ambayo imeweza kukamilika kwa mchezaji Mr. Tuisila Kisinda. Kwa hiyo Yanga kwa upande wao na mwenyewe kupitia kwa Engineer Said wameweza kukiri na kusema kwamba kwa sasa mpira ulivyo ni lazima ufanye biashara ili uweze kusajili. Ukiangalia kwa sasa Yanga wameweza kusajili wachezaji wengi na wametumia fedha nyingi. Sasa kama mchezaji Tuisila Kisinda, klabu ya soka ya FC Berkane ya kule nchini Morocco wanahitaji sahihi yake, basi watamuuza ili fedha hizo zitumike tena kwa ajili ya kufanya sahihi za wachezaji wengine. Ukiangalia kikosi cha Yanga kwa sasa kimekamilisha usajili wa wachezaji wengi wengi. Katika safu ya ushambuliaji kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Fiston Mayele, Heritier Makambo, bila kumsahau Dickson Ambundo na Jimmy Ukonde. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda hii ni nafasi ya Tuisila Kisinda kwenda kufanya vizuri katika klabu kubwa, kwa sababu wanakuambia timu kubwa inauza wachezaji wakubwa katika klabu kubwa. Ndio hivyo, mchezaji Tuisila Kisinda tayari ofa yake ya kujiunga na klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco imeweza kukamilika, na Yanga wameweza kuthibitisha kupitia kwa Engineer Hersi Said kwamba watafanya biashara, cha msingi tu ni lile dau ambalo wanalitaka lifikiwe, lakini unavyoambiwa ni kwamba mchezaji tayari ameshakatiwa visa na visa hii inaonyesha imekatwa tarehe 6 ya mwezi wa 8 2021 na ita expire tarehe 6 Septemba 2021. Kwa hiyo anakwenda kukamilisha vipimo, anakwenda kukamilisha usajili wake kule nchini Morocco. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba Tuisila Kisinda hatorejea tena nchini Tanzania, moja kwa moja safari ni Morocco kwa ajili ya kwenda kujiunga na Berkane inayofundishwa na Florent Ibenge. Dondosha maoni yako kwa Yanga kumuuza Tuisila Kisinda. Je, wamekosea ama wamepatia? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.